Zuu.
Ah, MSHENGA MTATA.
Naona upo kwenye ubora wako.
Kama unavyoniona yani.
Mtoto mbichi.
Ah, wewe tena.
Zuu we. Sasa Zuu, lile swala lako nimeshaanza kulifanyia kazi kwa kweli. Nimeanza kulifanyia kazi na hata hivyo nilivyotoka tu, nilivyorudi nyumbani ile siku. Umeshaona? Nikakuta kuna mtu kashaleta mzigo pale, tumeongea fresh. Ushaona? Kaniambia anataka kuoa, ni rafiki yangu. Ushaona? Anataka kuoa. Na mimi moja kwa moja nikapointi nikasema Zuu kanifuata anataka mwanaume wa kuolewa naye. Nikasema moja kwa moja ndo atakuwa huyu. Kwa hiyo wewe umeshaolewa.
Ah, subiri kwanza MSHENGA MTATA. Kwenda kuniambia yani mchumba tayari ameshapatikana.
Hilo ndo jibu, swadakta. Chekelea, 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 chekelea.
MSHENGA MTATA, asante, nashukuru sana yani kwa kunihangaikia swala langu.
Sasa unajua ushenga huu, kila mtu ana prosesi zake. Ushaona? Mimi mwenyewe nina kanuni zangu. Ushaona? Kwamba nikitaka mtu nimtafutie mwanamume kama wewe ulivyonifuata, lazima nikwambie kanuni zangu. Na hata hivyo uliniambia utaweza.
Ah, mimi naweza MSHENGA MTATA, na sasa na mimi.
Nakuaminia, nakuaminia.
Mimi naweza.
Sasa nisikilize kwa makini. Unajua ukitaka kuolewa lazima upende ndoa. Tumeelewana? Lazima uipende ndoa. Tumeelewana? Na lazima ukubaliane na masharti yote. Tumeelewana? Sasa kilichokuwepo hapa kwamba nadhani mpishi unamjua mpishi.
Naelewa.
Anayepika chakula unamjua?
Namjua.
Ehe. Sasa anayepika chakula ndo sawa na mimi mshenga jinsi nilivyo. Tumeelewana? Chakula chochote ninachokipika mimi lazima nichukue kidogo nifanye tam,
Uonje.
nifanyeje?
Uonje.
Nionje. Sawa sawa. Tumeelewana? Kwa hiyo kitu ninachokimaanisha kwamba kabla ya yule boya hajakuchukua akakuweka ndani wewe akakuonja, inabidi nikuonje mimi mshenga.
MSHENGA MTATA, sijakuelewa. Yaani unamaanisha yani kabla mume wangu kuja kunioa mimi nianze kutembea na wewe?
Zua data, hilo ndo jibu. Mimi nashukuru wewe kuwa mwelewa. Ukiwa mwelewa tunaenda sawa, unaolewa. Unaolewa kabisa.
MSHENGA MTATA, unajua unakujaga vizuri ila ukishafika kwenye point, yaani unaharibu kila kitu kinaenda shaka wagala. Sasa hilo sharti uliloweka wewe unategemea hilo sharti ungekuwa ungeliweza?
Mimi ningekubali haraka haraka na ningemwambia limepita hilo. Hilo limepita kwa sababu mara moja tu, sio kila siku. Hiyo mara moja, mara hiyo, mara hiyo, mara moja tu. Yaani kama mpita njia.
Basi mimi naomba nikufanyie kitu kimoja hivi. Mimi naona kwenye hilo sharti lako ungepunguza, ikiwezekana mimi nikulipe pesa.
Huyu yani mimi unipe pesa?
Eh.
Mimi unipe pesa?
Mimi nikulipe pesa mshenga nani Mtata?
Hivi nikuulize.
Mama MSHENGA MTATA, habari ya utokako?
Ne. Safi kwema.
Kwema, shikamoo.
Mara niambie.
Salama, yani bora tumekutana. Maana mguu huu unauona, nilikuwa nakuja huko nyumbani kwako.
Nyumbani kwangu mimi.
Mguu huu nilikuwa nakuja nyumbani kwako.
Kuna shida gani tena ndugu yangu?
Yaani na jambo muhimu sana lilikuwa linanileta nyumbani kwako.
Jambo lipi?
Siku mbili tatu nyuma nilikutana na mumeo MSHENGA MTATA. Nikawa nimemgea kazi kwamba nitafutie mchumba, mimi nataka niolewe. Tukawa tumekubaliana na mumeo. Akadai kwamba atanitafutia huyo mchumba. Sasa leo kwenye pita pita zangu nikakutana hapo kati na mume wako. Kaniletea lile jibu langu kwamba mchumba tayari ameshapatikana. Lakini sasa ndani ya lile jibu alonipa akanigea na sharti ndani yake.
Sharti gani?
Bora hata uulize mama MSHENGA MTATA. Mumeo amedai yeye kazi yake ni kama mpishi. Kwa mpishi siku zote anapopika lazima aonje ladha. Kwa hiyo mumeo alichodai yeye kwamba yeye kabla mimi yule mwanaume kuja kunioa aanze kunionja yeye.
Mume wangu akuonjee kwanza.
Mumeo huyo huyo MSHENGA MTATA ndo alonigea hilo sharti kabla ya yule mwanaume kuja kunionja yeye ndo aanze kulitumia.
Yaani Zuu kwa kweli mpaka na si mwili janaume si nilipe kitu gani? Kila ninacholipa, kila ninavyomfanyia mwanaume aliziki kwa nini lakini?
Yaani mama Mshenga Mtata, tabia mumeo mimi sijaipenda. Binafsi yangu mimi sijaipenda. Yaani anatumia udhaifu wa mtu kwa sababu ana shida na kitu fulani, ndo na yeye anatakwa yale matakwa yake pale pale ndani ya ile shida ya mtu. Yaani kwa kweli mimi nimembembeleza, basi lile sharti tuliweke pembeni. Mimi niko tayari kumlipa hata pesa. Mumeo amekataa kata kata. Anachodai yeye ni kunionja mimi tu.
Nashukuru kwa kunipa taarifa hizo. Subiri, kuna sehemu naenda, nikirudi nitaongea naye vizuri.
Ongea na mume wako, mimi tabia yake hata sijaipenda.
Haya poa.
Nimekwambiaje? Mimi ya huyo kaenda kuongea tu mnafiki huyo. Mimi siwezi kufanya kitu kama hiko.
Kwa hiyo chizi.
Mimi na mke wangu nikwambie kitu.
Na chizi.
Mimi hamna kitu kama hiko.
Sasa kumbe
Nisikilize mke wangu. Mimi natumia wadhifa wangu kufanya vitu. Tumeelewana? Mimi sikurupuki. Mimi nafanya vitu kwa akili. Mimi ni mshenga. Tumeelewana? Mimi siwezi nikamwambia kitu kama hiko kajaribia kama.
kwani wewe nimeanza kukaa leo mimi na wewe?
Ndio umeanza kitambo.
Nimeanza ukaishi kuishi leo mimi na wewe. Nimekwambia bwana maneno hamna hajaongea maneno kama hayo.
Kwa hiyo ndo naambia mimi nikuache.
Ni kweli ndiye nataka talaka yangu.
Talaka yako mimi mke wangu sikupi.
Nataka talaka yangu, nishakwambia nataka talaka yangu.
Mimi sikupi talaka ya mke wangu mimi. Mimi sikuachi.
Nataka talaka yangu, niambie chochote hapa.
Sikuachi.
Utatoa nakwambia.
Sikuachi mke wangu.
Utatoa talaka yangu leo.
Nisikilize mke wangu nikwambie.
Ehe.
Naomba unisikilize kwa makini.
Na kusikiliza vizuri tu.
Unajua majirani hawapendi sisi maendeleo yetu. Tumeelewana eh? Unaweza ukamkuta jirani anakuja hapa, sawa? Anaangalia. Anapiga macho, anapiga macho. Kumbe anaangalia mimi na wewe tunapika nini. Akiona tumepika mayai na nyama, sasa ndio anapoanza kuleta chokochoko ili aje kukaa yeye.
Chakula na kutongozana na uhusiana nini? Maana hapo tunaongelea mambo ya kutongozana, huja kuongelea mambo ya chakula. Mambo ya chakula na kutongozana na uhusiana nini?
Mambo ya kutongoza na chakula ya uhusiani.
Hapa sitaki mambo mengi, nataka talaka yangu. Leo unatoa, utaki usitaki leo utatoa.
Mke wangu nisikilize kwa makini, mke wangu nisikilize kwa makini.
Leo sitaki mambo mengi. Leo utatoa.
Unajua hizo shavu zako, huo mwili wako unanenepa kwa sababu ya kazi hii unayoifanya, si ndio? Alafu kitu kingine unakuja kujiona unatamba sana, unajiita mama mshenga, tumeona kwa sababu mimi cheo changu ndio kinakufanya wewe uitwe hilo jina. Sawa? Sasa unapotoka katika mistari kuwa kuwasikiliza sikiliza majirani, maneno kidogo tu ukiambiwa wewe yanaingia ndani ya bichwa lako, inakuwa sio vizuri.
Mimi binadamu na roho inaniuma, wewe ni mume wangu sio kaka yangu, ushanielewa?
Sawa?
Unaposikia hivi kama hivi unaambia bwana mke wako kafanya hivi, unajisikiaje? Eh?
Kujisikia lazima iniume, lazima inichoke.
Sasa kumbe kwa mimi sije kukuuliza kule na sema majirani. Ndio watu ni mazekile nisikuulize, si ndio mume wangu? Nikamuulize nani?
Kumuuliza
Wewe unaona mambo unayafanya?
sioni la.
Eh? Wewe mtoto mdogo kama unataka nini hapa kwa yule msichana? Yaani shida yake anakwambia mtafutie mchumba na kumtongoza. Mimi kuna kitu nataka kwangu kakikosa humu ndani.
Sasa mke wangu, cha msingi punguza hasira, alafu usiwe ni mtu wa kusikiliza majirani.
Unataka nini kwangu kakosa humu ndani?
Hivi unataka kuniambia uko kwenu ulivyokuwa unaolewa hawajakwambia wazazi wako vizuri eh?
Wameniambia lakini sio kama mambo unayafanya wewe. Eh.
Ndio amekwambiaje usisikilize majirani, ya majirani yaache. Sawa? Wewe na mke wangu kwanza, watu wanatusikia tunalumbana kama hivi, inakuwa sio vizuri, tunatengeneza picha mbaya. Picha mbaya mke wangu. Sawa, ndio maana unakuja kuona ile nyimbo imekuja kuingia binadamu wabaya sana, au ile nyimbo imeimbwa kwa sababu ya watu wasiokuwa na akili kama wewe.
Kwa mimi sina akili.
Sipo.
Yaani hapa unakuja kunitoa akili. Baada tuongee Aisha unakuja kunitoa akili, si ndio? Mimi kwa sina akili, si ndio? Sasa unakaa na mtu ambaye chizi.
Hamna mke wangu.
Unakaa vipi mtu chizi humu ndani?
Huo ni mfano.
Kwa hiyo na mimi chizi unaona wanatafuta laki kingine ambaye uko na huyo timamu huyu chizi unaenda kutafuta mwenye timamu anayekufaa, si ndio?
Ndio.
Anataka mambo mengi. Maana mimi ninavyoniambia nataka kumsikiza mume wangu tuendelee mambo mengine tuache, uje kuniambia tena chizi.
Hamna mke wangu. Mke wangu umeshindwa kuelewa. Nimekwambia mfano, ndio maana nikaimba hadi nyimbo. Huo ni mfano. Ni mfano.
Kwa hiyo mimi sio chizi.
Wewe sio chizi.
Umefananisha. Aya niambie, he.
Nimefananisha.
Kwa hiyo kama nikisikia tena.
Mke wangu, nisikize kwambie, mke wangu mimi nakupenda sana. Na sawa.
Na mimi nakupenda ndio maana nakwambia niambie kama ni ahadi, kama nikisikia tena nifanyeje?
Wewe ukisikia tena ujue masikio yako ndio yamesikia. Lakini sasa nisikilize kwa makini, sawa? Mke wangu iko kitu.